Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Wengi ni mashahidi kwamba kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ndipo ambapo viongozi mbalimbali wanatumia kama jukwaa la kusema kile ambacho wanacho katika nafsi na mioyo yao na mitazamo yao, na zaidi ni mambo mbalimbali ambayo husemwa na viongozi hawa na hata watu wengine wa kawaida, aidha yanayohusu masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kadhalika. Hasa katika Twitter leo, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA anaitwa Vincent Mashinji, huyu ni daktari, ametweet kwamba kuthibitisha takwimu kuna lenga nini hasa? Sababu katika tafiti tuna published na unpublished data, tafsiri yake ipo wazi tu. Nadhani ni vyema kama taifa tujitafakari upya, kwani watumia data wanajua wapi pa kuzipata na kuna haja ya serikali kutokwa povu ikifukuzana na watu wake. Kauli hii ya katibu wa CHADEMA moja kwa moja inalenga ile kauli ya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli ya kwamba haruhusiwi mtu yeyote kutoka huko anakotoka na kutoa takwimu ambazo hana uhakika nazo, na kusema kwamba kuhusu swala la takwimu aachie vyombo vyenye mamlaka ya kutoa takwimu kuhusu jambo fulani. Na hii ni kutokana na kuonekana kwamba baadhi ya viongozi mbalimbali hususan wa vyama vya siasa wamekuwa wakitumia takwimu ambazo sio sahihi na kuzitoa kwa jamii, akiwamo Zitto Zuberi Kabwe ambaye aliwahi kutoa takwimu yake kuhusu hali ya uchumi nchini, na mengi yalizungumzwa. Serikali ikaja ikakanusha ikasema kwamba alichokisema Zitto sio sahihi, kwamba uchumi umepanda, lakini kauli ya Zitto ilikuwa inasema uchumi wa Tanzania umeshuka na vyuma vimekaza zaidi. Baadaye rais akaja akasema kwamba atakayesema kwamba vyuma vimekaza basi anatakiwa chukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zinavyoelekeza. So kauli hii ya katibu wa CHADEMA moja kwa moja inaonekana wazi kwamba kuna vitu ambavyo anaficha, hajaenda straight ama direct, lakini point yake ya msingi ni kwamba anahoji hapa kudhibiti takwimu kuna lenga nini hasa? Sababu katika tafiti tuna publisher na unpublished data, tafsiri yake ipo wazi tu. Nadhani ni vyema kama taifa tujitafakari upya, kwani watumia data wanajua wapi pa kuzipata na kuna haja ya serikali kutoka povu ikifukuzana na watu wake. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.